Mpenzi mtazamaji, ni leo tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2024 kutoka katika kibla, niko mbele ya kibla ya msikiti wa Mtume hapa. Ninaye hapa, watajitambulisha wenyewe hapa, wanajisikia furaha gani katika huu mji mtukufu wa Madina. Mimi ninawajua, anayekutazama nataka kukujua. Tuanze na dokta.
Naitwa Dr. Hussein Juma Athmani. Wallahi ni furaha kubwa sana alhamdulillah, kwanza kuweza kutekeleza ibada ya hija kama nguzo katika nguzo za Uislamu, lakini pia kupata fursa ya kuja kuswali na kumsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wake ambao ameujenga kwa mikono yake na kiwanja amekinunua kwa fedha zake sallallahu alaihi wasallam. Hapa hili ni eneo ambalo sallam alitumia fedha yake kununua, lakini akajenga kwa mkono wake pindi alipotoka kutoka kwenye Maka kuja katika Madina, Madina yenye kutiwa nuru, Madina yenye kutia nuru. Hii ni furaha kubwa sana, na hapa tuko mbele ya kuba la kijani ambayo inaonyesha ni sehemu ambayo chini yake kuna kabri amelala yeye na makhalifa wake Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar bin Khattab. Mwenyezi Mungu awaridhie.
Kwako Abdurahim na wewe.
Na mimi ni Hussein Abdurrahim. Alhamdulillah, tuna furaha kubwa sana sana baada ya kuwa tumekamilisha ibada ya hija kutoka Maka tukaja Madina kumsalimia Mtume, na hapa tulikuwa katika safari ya kuingia kumsalimia Mtume tena. Leo muda huu tuko mbele ya kibla, mbele ya ambapo ndipo kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilipo. Ikiwa leo ni magharibi yetu, ni swala ya magharibi na isha ya mwisho leo kwa tarehe za sisi kuondoka. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, kesho tunarudi Tanzania. Kwa tuna furaha kubwa, tunataka tumwage Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupende na Mtume atupende na atupende waja wema. Mimi ni Hussein Abdurrahim, mwenzangu ni Dr. Hussein, tukiwa pamoja na ni marafiki na ni ndugu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ndugu huo udumishe, pasitokee wa kuukatisha, na Mwenyezi Mungu akatuingize peponi pamoja.
Amin. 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 Lakini pia ni fursa pekee ambayo sisi tumeipata kama Watanzania pia kuiombea nchi yetu, kuiombea amani, kuiombea utulivu. Mwaka 2024 na 25 ni miaka ya uchaguzi, na uchaguzi zina mambo mengi habibi. Kwa hiyo tumie fursa hii pia kuiombea amani na utulivu nchi yetu, na viongozi wetu awazidishie hikma, waweze kutuongoza vizuri, tuendelee kuwa na amani. Hii fursa tumeipata kutokana na amani kubwa katika nchi yetu. Tungekuwa na vurugu na nini, pengine tusingeweza kuruhusiwa kutoka nje ya nchi, lakini amani na utulivu ndani ya nchi vinasababisha watu waweze kufanya ibada zao, waweze kufanya na sisi walilahi alhamdu tumeweza kusafiri kwa uhuru na kwa amani kabisa kuja kufanya ibada hii ya hija, na Mungu akubali na nchi yetu aidumishe iwe na amani, alete upendo baina ya Watanzania na atupitishe kwa salama katika vipindi vigumu vya uchaguzi 2024 serikali za mtaa, lakini ule uchaguzi mkuu wa 2025 tupite kwa salama na kwa amani, na tupate viongozi ambao watatuongoza kwa uzuri, kwa ustawi wa nchi yetu na ujumuiko mujtama baina ya Watanzania kwa ujumla.
Amin.
Asante.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Bin Daudi. Kwa hiyo kamfuate mzee.
Ningempata.
Kupiga na Ustadh Ibrahim.